Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Madusa ni jina la zimu wa kike katika misolojia ya Kigiriki. Alitazamiwa kuwa mmoja wa jojini watatu waliozaliwa kama watoto wa miungu wa bahari. Katika masimulizi, Madusa alikuwa na uso wa kutisha sana, nywele zake zilikuwa nyoka za sumu, meno kama nguruwe mwitu na ulimi mrefu uliotoka nje ya mdomo wake. Cha ajabu ni kwamba kila mtu aliyemtazama alikufa huku akibadilishwa kuwa jiwe. Hata hivyo, kuna baadhi ya picha ambao Madusa anaonekana mrembo, kwa sababu vilevile kuna simulizi ya kwamba alizaliwa kama binti mzuri sana. Hivyo zingine ni ngano tu, lakini HMG tunakuletea ukweli, maana kabla ya yote lazima tufanye utafiti. Siku moja alifanya mapenzi na Poseidon, mungu wa bahari, katika hekalu ya Athena, lakini wengine walisema alibakwa na Poseidon, yaani huyu Madusa alibakwa. Athena alikasirika na kumpa Madusa uso wa kutisha. Madusa alikatwa kichwa chake na shujaa Faris. Faris alishindwa kupata zawadi za kutosha kwa harusi ya mfalme Polydectes, hivyo mfalme huyu alidai ampatie kichwa cha Madusa, lakini kwa ukweli alitaka kumua Faris kwa njia hii. Faris alipata msaada wa miungu mingine na hasa Athena. Alimshauri kutomtazama Madusa moja kwa moja, bali alimpa ngao yake iliyokuwa kama kioo upande wa ndani. Yaani yule mfalme aliyemtuma Faris akamue Madusa alijua tu ya kwamba Faris akienda kumkata Madusa kichwa basi atakufa yeye mwenyewe. Faris kwa maana hiyo mfalme alitaka kumua Faris kwa njia hiyo, maana ukimtazama tu Madusa basi unabadilika kuwa jiwe na ndiyo imetoka hiyo, unakuwa umekufa. Hivyo Faris alisafiri hadi kisiwani ambako Gorgoni walikaa, akawakaribia wakati wanalala. Alipofika alikata kichwa cha Madusa kwa kumwangalia kupitia ngao. Akaweka kichwa mfukoni na kukimbia nacho. Kwa maana hiyo Faris alimua Madusa kwa kumtazama kupitia kioo, kwani angemtazama live angekufa na kubadilika kuwa jiwe. Baadaye aliweza kutumia kichwa cha Madusa mara kadhaa kama silaha alipokuwa anashambuliwa. Hapa alitoa kichwa kutoka mfukoni, kisha anakigeuza kichwa kando na kuweka kichwa mbele ya washambuliaji waliogeuka mara moja kuwa mawe. Kwa njia hii aliweza kumshinda hata mungu Atlas aliyegeuka kuwa milima ya Atlas. Kwa maana hiyo milima ya Atlas ilikuwa ni miungu aitwaye Atlas. Baada ya kuonesha kichwa cha Madusa aligeuka na kuwa milima iliyopo mpaka leo hii. HMG tutakuja na simulizi ya kina kuhusu milima ya Atlas. Simulizi ya Madusa inakumbukwa pia kwenye anga la usiku ambako kundi nyota inatunza jina la Faris na nyota angavu ndani yake hutazamiwa kama kichwa cha Madusa. Kwa Kiswahili inaitwa Rasi Madusa, kwa Kiarabu na Kiingereza inaitwa Algol. Hiyo ni historia fupi ya Madusa. HMG tutakuja na historia zaidi kumhusu huyu Madusa. Back to Africa Movement.